Karibu ndugu mtazamaji wa MGN, hii ni chaneli yako pendwa inayokuletea makala tofauti tofauti, viumbe vya ajabu, maajabu ya dunia na kadhalika. Pia usikose kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Unajua mtu anaishi katika sehemu mbili, katika ulimwengu wa 3D na katika ulimwengu wa 4D dimension. Katika ulimwengu wa 3D ndio huu unaoniwezesha sasa naandika haya kwenye kompyuta, na nikiangalia ninaona jua, magari na tunaenda shule kusoma na kadhalika. Ni ulimwengu huu ambao umezoea siku zote tunakula na kunywa. Katika ulimwengu huu tunatumia macho mawili, na huku tunashangaa kwa nini watu wengine wanafanya miujiza wakati sisi wengine hatuwezi, au kwa nini watu wengine wanatabiri wakati sisi hatuwezi. Hawa watu wanaweza wakafanya hivyo kwa sababu wanaweza kutumia jicho la tatu ambalo mtu akiwa mtoto mdogo au mchanga huwa lipo active, na kadri anavyozidi kuwa mkubwa jicho hilo hufumbwa na kufanya asiweze kuona tena vitu vilivyo kwenye 4D. Watu wanafanya mambo hayo ni kwa sababu wana uwezo wa kufumbua jicho la tatu na kuona vitu vilivyo kwenye 4D. Huo uwezo wa kufumbua hilo jicho ndio unaosababisha watu wanafanya miujiza, wanatabiri na wanafanya vitu vingi ambavyo havionekani. Kwa sababu mtu amefumba jicho hilo kwa muda mrefu, huwa inamchukua muda kuwa na uwezo wa kulifumbua jicho hilo, lakini kwa maelezo maalum jicho hilo linaweza likafumbuka. Jicho la tatu linakufanya uone ulimwengu mwingine tunaoishi sisi ambao ni mzuri sana, tofauti na huu ambao umeharibiwa na watu wachache. Mantiki ya sisi kuwepo ni kuufanya ulimwengu huu ufanane na ulimwengu ulio kwenye 4D. Uoga na kuogopeshwa kumewafanya watu wasiweze kabisa kuingia katika ulimwengu huo. Nitajaribu kueleza jinsi ya kuingia katika ulimwengu huo hatua kwa hatua, na ndipo sasa utaanza kujielewa wewe ni mtu wa aina gani. Je, ni nguvu gani ulionayo ambayo umefungwa na watu wachache walioweka kanuni zao ili wewe upumbazike. Jicho la tatu ndio linatufanya tuone vitu kwenye ulimwengu wa 4D. Kwa sababu ni muda mrefu sana hujatumia jicho hilo, ni vyema kuanza kufanya mazoezi jinsi ya kutumia. Tafuta sehemu iliyotulia ambayo hakuna kelele kelele, au ikiwezekana jifungie chumbani na uzime taa. Hatua utakazofanya ni unakaa vizuri, mikono yako weka kwenye magoti, fumba macho yako haya mawili, kaa kimya kwa muda wa dakika 6 ama 10 hivi. Vuta hewa kwa kutumia pua na itoe kwa kutumia mdomo. Fanya hivyo taratibu taratibu. Wakati mwingine ukiwa unaanza utasikia kichwa kinauma, usihofu, hiyo ni kawaida. Anza kutoa sauti kwa taratibu ukisema mei mei. Baada ya muda jicho la tatu litaanza kufunguka taratibu, kwa sababu muda mrefu hujawahi kulifumbua. Utaona giza giza, vitu vitu usivyovielewa. Fanya hivyo kwa muda wa wiki 2, tayari utakuwa umezoea. Utaanza kuwa na uwezo sana, utaanza kujua vitu vingi sana na kuanza kujielewa sasa we ni nani na una nguvu gani. Nitakueleza siri hiyo, wanatumia akina nani na inaleta matokeo gani. Hakuna uchawi hapa, mtu asikudanganye, ni wewe tu jinsi ya kujielewa. Kwa mwendelezo wa makala hii usikose kusubscribe chaneli hii ya MGN, pia usikose kulike na kushare.